Finally mnyama Simba ameanza kushusha vifaa. Libasse Gueye ametajwa rasmi kutambulishwa kwenye viunga vya Msimbazi. Tuko hapa na Dr. Mo kuzungumza usajili huu, yeye anauzungumziaje? Dr. Mo, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko vizuri zaidi ya sana.
Baada ya ukimya rasmi, Libasse Gueye, Simba ameshusha chuma kutoka Senegal.
Ukimzungumzia Libasse Gueye, kwanza unatakiwa uwe na credit tatu. Uwe na credit Maana yake uwe unajua mpira.
Tatu.
Umeelewa vizuri? Uwe unajua mpira, lakini uwe na heshima na taazima, lakini tatu uwe na udhu.
Vitu vitatu.
Vitu vitatu ukitaka kumzungumzia Libasse Gueye, one of the best player ambaye klabu ya Simba imemsajili. This guy nadhani mlimuona kwenye mashindano ya CHAN.
Chan, yes.
Alisumbua sana. Alisumbua sana na atasumbua sana this guy. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Huyu Libasse Gueye mmoja unayemwona wewe. Wewe mama unasumbua biashara za watu hapo, kaa pembeni. Huyu Libasse Gueye ni mchezaji hatari sana. Mwalimu wa Senegali alikuwa amemuita kwenye AFCON.
Mwalimu wa Senegal.
Yes, alimuita kwenye AFCON. Lakini Samuel Eto'o akawaambia huyu bwana ni zaidi ya mchezaji. Mwana zuri, ni zaidi ya mchezaji ambaye mara ya kwanza Samuel Eto'o alimapproach wampe uraia wa Kameruni. Akaonesha anahitaji kuwa Mkameruni. Nisikize vizuri kwa sababu ambayo Sababu ambayo ilipelekea wasimjumuishe kwenye AFCON, kwa sababu alionyesha nia ya kutaka kujiunga taifa la wapi?
Vitu ambavyo watu hatuvijui.
La Kameruni, kwa sababu ya influence ambayo anayo, moja ya washambuliaji wa muda mrefu bora wa muda mrefu barani Afrika, moja ya washambuliaji barani Afrika bora, moja ya watu ambao wamechukua title ya AFCON, Samuel Eto'o Fils alimshawishi Libasse Gueye kujiunga kuchukua uraia wa Kamerun na akaonesha nia ya kutaka hivyo. Baadaye wakamwambia, bwana wewe, kwa sababu umeonesha nia ya kutaka kuwa Mkameruni, basi wewe hufai kuitwa national team.
Kwa jibu la maswali ya watu kwamba kwa nini acheze AFCON.
Ndio hiyo sababu, sio bora. Libasse Gueye, wow, bonge moja ya mchezaji ambaye pale AFCON timu ya taifa ya Senegal anaanza first 11, amesumbua kuna chani, umemuona. Simba tumepata dhahabu, tuilinde kama tunu ya jicho, kama mboni ya jicho. Huyu mchezaji atasumbua sana. Ninaamini sasa viongozi wa Simba wameanza seriousness.
Viongozi wa Simba
sasa wameanza seriousness. Ni wakati sasa wana Simba kuungana, kuwa kitu kimoja, kuipambania Simba. Huu ni usajili mzuri. Anayekwambia Libasse Gueye hajui mpira, sio mchezaji bora, huyu hajui mpira, ni tapeli. Fukuza mchana. Libasse Gueye ni moja bora, ni moja ya sajili bora ambazo klabu yangu imesajili. Asante sana viongozi wa Simba kwa kutuletea mchezaji bora.
Tuzungumzie eneo lake ambalo analicheza nafasi yake, kiungo mshambuliaji. Mapungufu yameonekana kwa kiasi kikubwa ndani ya Simba, na kitu gani hasa atakiongeza?
Madam, Libasse Gueye ana sifa sita.
Sifa sita.
Sifa ya kwanza ni good passer. Ni wale viungo wa kisasa ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zikafika, ile accuracy yake. Libasse Hiyo ni sifa ya kwanza.
Gueye.
Sifa ya pili ya Libasse Gueye ni kiungo mnyumbuifu, ambako Simba kwa muda mrefu tulikuwa tumekosa kaliba ya mchezaji huyo. Sifa ngapi hiyo?
Ya pili.
Sifa ya tatu, huyu jamaa ni mzuri kwenye kumiliki mpira, holding. Umenielewa? Sifa ya nne, Libasse Gueye dribbling, ni good dribbler, ni mzuri kwenye kudribble. Maana yake mkitaka kupossess mpira, kuwachosha wapinzani, Libasse Gueye he's the right person to go with. Usi unanielewa vizuri? Hiyo nafasi, hiyo sifa ya nne. Sifa ya tano ni good chance creator.
Anatengezea nafasi nzuri.
bana, Hivi unanielewa vizuri lakini? Huyo Libasse Gueye brother. Huyo Libasse Gueye anatengeneza nafasi vizuri. Kuna mashindano ya chance ya chani katengeneza nafasi 7 za magoli. Sifa ya sita.
Ni ana uwezo mkubwa wa kufunga.
Ana uwezo mkubwa wa kufunga.
Hizo ndio sifa ambazo anazo.
Tunaweza kusema ni package.
Lakini pia ana speed kali sana. Speedity, quickness, sharpness. Unanielewa vizuri? Huyo ndio Libasse Gueye. Ukiangalia anapokuwa anacheza Neo Maema kwenye lile eneo la kiungo namba 10 au Jean Charles Ahoua, kuna wakati alikuwa anafanya delayment moment, yeye hanaga. Timu iko kwenye acceleration, maana yake ipo kwenye mwendo, hutaki kufanya deceleration. Unatakiwa kufanya acceleration tena kwa ajili ya kufanya final finishing. Libasse Gueye he's the right person to go with.
Kwa kifupi Libasse Gueye ni package nzima.
Mashindano ya Chani alipata ofa 35.
Ofa
35 mpaka za Ulaya. Kuna watu walitoka Paris wakaja kumscout Libasse Gueye. Kuna watu wametoka Spain. Kuna watu wametoka Spain wakaja kumscout Libasse Gueye kwa sababu he is a person. Unazungumzia whenever talk about modern football, unapozungumzia modern football, mpira wa kisasa wa dunia unavyotaka, kiungo namba 10, eneo la namba 10 limebadilika. Duniani watu wengi wanatumia namba 10 wawili. Namba 10?
Wawili.
Lakini ukiwa na Libasse Gueye hakuna haja ya kutumia namba 10 wawili.
Anajitosheleza peke yake.
Madam, huyu ni hatari.
Inanifanya nitamani kumuona zaidi akiwa na jezi ya Simba kwa namna ambavyo unamzungumzia Dr. Mo.
Nakwambia leo Simba kumtangaza Libasse Gueye, mimi moyo wangu umeingia ubaridi. Kesho ni mtu wa kwanza saa 5 asubuhi niko Meja Jenerali Isamuhyo. Wana Simba wote asubuhi kesho mapema tukaishabikia timu yetu wapi?
Isamuhyo.
Tumeipenda wenyewe. Timu inaweza kujengwa. Hii ndio quality tunataka sisi. Unaelewa? Wakati tunaendelea kufanya maboresho ya klabu ni wakati sahihi wa kuungana kama wana Simba. Mwana Simba wa kweli hasusi. Wale wote ambao wanatumia jumbe za kususia klabu washindwe na waregee kuanzia leo kwa uwezo wa Mungu, na wagawanyike vipande vipande kama walivyogawanyika mafedhuli waliotangulia. Tunyooke kwenye right proper direction. Wana Simba wote tuunge mkono juhudi za klabu, tuipambanie Simba. Wakati huo tunajisahihisha, palipo na makosa tunarekebishana.
Ikiwa na maana kama sajili hivi namna zinavyofanywa na viongozi kwamba na wao pia wanahitaji kuiona Simba imesimama.
Lengo la mwanachama au shabiki wa Simba ni kuona timu yake ikifanikiwa. Leo Libasse Gueye amekuja hapa, makofi mengi sana kwa klabu ya Simba. Ni sajili bora. Unaelewa? Kesho wale wote ambao wameandaa mpango mkakati wa kutumiana vimeseji vya WhatsApp hivyo, tunajua nyuma mwiko huo ndio mpango wao. Wameandaa kutumiana vimeseji vya watu huko WhatsApp, watu wasusie timu. Timu ya Simba unamsusia nani? Timu ni wanachama, mimi ni mwanachama. Unasusiaje mali yako? Wana Simba mtakiwe kususia timu yenu. Twendeni uwanjani tukaisabikia timu yetu, tuwe kitu kimoja. Simba inatuhitaji sisi. Leo unasusia wachezaji wa klabu ya Simba, afu wewe una kadi ya Simba mwanachama. Hivi kweli wewe unajielewa? Ile timu yako wewe unatakiwa urekebishe ikae sawa. Unamsusia nani? Kesho watu wote Meja Jenerali Isamuhyo. Mimi nitakuwa saa 5 asubuhi nampitia GB pale, watu wende zetu. Mapema asubuhi tukashabikia Simba. Sio nzuri. Hii ni timu yetu, tunamsusia nani? Kwa wale watu jinga jinga wote ambao wanapeana message za kwenye grupu za WhatsApp, kuanzia leo zife hizo message. Magrupu admini wa grupu za WhatsApp na Simba, message hizo zikiwepo futa mbali.
Tupilia mbali.
Wewe unasusaje timu yako? Hebu nikuulize swali, familia yako ina changamoto, unaikimbia? Tatua changamoto. Sisi wana Simba tutatue changamoto zetu ili timu ikae sawa sawa. Kususia haifai kwa sababu timu ni ya kwetu. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Klabu ya Simba sio ya mtu, ni ya wanachama wa asilimia. Tunamwachia nani? Tususia sisi tumwachie Meja au tumwachie Mzee wa Maokoto? Inawezekana? Hii timu hatuwezi kususia sisi, ni ya kwetu. Tushirikiane, tusapoti, tujenge kwa pamoja. Tusiingie kwenye mtego wa Yanga ambao leo hii wanataka kutuvuruga. Tuna mechi 5 tu tumecheza, tumepoteza mechi hii.
Moja.
Tuna mechi 25, bingwa bado. Yanga ana nafasi ya kuchukua ubingwa, Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa, Azam ana nafasi ya kuchukua ubingwa, Singida ana nafasi ya kuchukua ubingwa. Ubingwa bado. Ligi ndio kwanza mechi 5. Kwa nini tukate tamaa? Tuna nafasi ya kurekebisha makosa.
Tukainuka kidedea, tukawa mabingwa wa taifa hili msimu huu. Wana Simba, tuelekee hivi.
Nyoka.
Niwaambie influencer wenzangu wote, ni wakati sasa kuonekana kweli we Simba. Kweli we Simba. Sio wakati wa kuibomoa Simba saizi. Ni wakati wa kuijenga Simba, tusimame imara na Simba, changamoto tuzitatue, twende mbele ili tuweze kufanikiwa. Huo ndio ushauri wangu kama kaka mkubwa Dr. Mohamed Hamisi, mzee wa za Cuba, shabiki wa klabu ya Simba maarufu, mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi na uchungu wangu taijenga Simba kwa kujenga na sio kubomoa. Tukutane kesho Meja Jenerali Isamuhyo, mwana Simba wa kweli hususi. Wale Yanga wale wamekaa miaka 4 hawana ubingwa, miaka 4 tunawagonga nje ndani, tunagonga tunatoa, tunagonga tunatoa, miaka 4 hakuna mwanachama wa Yanga ambaye alisusia timu yake. Ndio kwanza walikuja na msemo tumeipenda wenyewe, wacha itue. So nakumbuka? Hukumbuki?
Nakumbuka.
Sasa sisi Simba leo nafanya vibaya, unasusiaje wewe? Irekebishe kwamba tujenge hapa, tujenge hapa, tujenge hapa, tukumbatie, tusonge. Umeelewa? Libasse Gueye is a man to watch. Is a man kama namuona Baraka Mpenja, Libasse Gueye. Oh wow, fantastic. Wow, what a turn, what a moment. Yeah, Lidabya Kariakoo hii. Simba na Yanga. Leo tarehe 1 mwezi wa 3, Libasse Gueye anafanya nini hapa nani? Dickson Job anapigwa chenga doba ya maana hapa na Libasse Gueye. Wow, kambani. Jamani, nimzungumzie Nickson Kibabage. Nimeona kuna upotofu mwingi unaendelea. Iko hivi. Simba ikisajili mchezaji, watu wengi wamekuwa na dhana ya kupotosha, kumwataki kwamba mchezaji huyo ni mbaya, hafai, ni mchezaji mdogo. Niwaambie Nickson Kibabage ni mchezaji sahihi kuja klabu ya Simba. Waandishi wa habari, waambieni watu kwamba Nickson Kibabage ni mchezaji sahihi kuja Simba. Ubora wa Nickson Kibabage ligi kuu sijaona nani?
Hujaona
Hawa Yanga walisubiri miaka 12 kumsajili Jonas Gerard Mkude, miaka 12. Wakaanza kumpamba kiungo bora, kiungo kuni, kiungo nini, nungunungu, intact, midfielder, si nini, miaka 12. Ingekuwa ndo wao, sisi tumemsajili Mkude kutoka Yanga miaka 12, wangempa majina yote, wangemuita mzee, wangemuita kikongwe. Ila wao wamekaa miaka 12 wanasubiri huduma ya Jonas Gerard Mkude. Mbona sisi hatujasema vibaya? Hawa Yanga walisubiria miaka 8 kumsajili Clatous Chota Chama, miaka 8 baada ya kuwa kikongwe akawa kaka yangu na ndevu za chini mpaka zimeota, wakamsajili. Hivi leo Simba tungechukua kikongwe kama Chama, wangesema maneno gani? Hawa Yanga wamekaa miaka 11 wanamsubiri Mohamed Zimbwe Junior Shabalala, miaka 11 wamemsajili. Umeelewa vizuri? Leo Kibabage amecheza Yanga kwa mafanikio makubwa, akawapea kwamba robo finali ya CAF Champions League dhidi ya Medeama, angalia alivyokuwa analambisha nyasi watu pale. Huyo Nickson Kiba, kwa sababu ni ngozi nini?
Nyeusi.
Ndio maana anasema nini? Vibaya.
Ila
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Huyu Nickson Kibabage kwa Tanzania sijaona. Huyu Nickson Kibabage amecheza Yanga kwa mafanikio, akashindwana na Yanga, akavunja mkataba wake mwenyewe, akaamua kwenda wapi?
Singida.
Hakwenda bure Singida. Amefika Singida amecheza, mkataba wake haujakwisha. Nickson Kibabage akaamua kuvunja mkataba wake mwenyewe. Akavunja mkataba kwa pesa zake, akaichagua klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club.
Sio bure kama ambavyo barua ya Singida ilivyosema.
Hakunaga cha bure kwa maisha, hakipo. Hata Jonathan Sowah mshambuliaji wao ambao alituambia, walitupakazia amesajiliwa bure. Release clause ya mkataba wake ilikuwa $1 million. $1 million is equal to 2.5 billion Tanzania shillings. Unanielewa? Mahusiano mazuri ya Mohamed Dewji Mo pamoja na waziri wetu mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni mmiliki wa Singida ndio akapelekea biashara ile kupungua kutoka kwa dola milioni 1 kwenda kwa dola 400,000. Simba Sports Club tukanunua kwa dola 400,000 ambayo ilikuwa zaidi ya bilioni 1.5. Hakuja bure Jonathan Sowah. Hakuja Hata Nickson Kibabage Simba hakuja bure, tumemnunua baada ya kuvunja mkataba wake.
bure.
Watanzania msipotoshwe, waandishi wa habari elimisheni watu. Umeelewa?
Nimeelewa.
Wana Simba tumpokee Nickson Kibabage, ni mchezaji bora na atatusaidia kwenye eneo la namba 3. Ni bonge moja ya mchezaji. Tumpe sapoti, tumkaribishe na kesho uwanjani tutampigia makofi wengi sana.
Tutapigia makofi mengi sana Nickson Kibabage kumwambia wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, tuko pamoja na wewe.
kumkaribisha,
Upo umekuja kwenye klabu kubwa, klabu sahihi, cheza mpira. Haya mengine tuachie, ngenga tuachie kina Dr. Mo. Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Eh, hiyo ndio Simba.
Asante Dr.
Kila la heri.
Ni nani lipa leo? Ah, acha, najua hujui, sio kakasi. Acha, acha.
Subiri, subiri, usije kafuta. Subiri, subiri.
Kila uniambia hujui mambo ya kamera, kwa hiyo.